Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Jembe ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu, mashabiki walikuwa na wasiwasi baada ya taarifa kuzagaa kwamba Saidi Ntibazonkiza amesha saini mkataba ndani ya klabu ya KCCA ya nchini Uganda. Kumbe zilikuwa ni mbwembwe tu, watu walikuwa wanajaza maji, watu walikuwa wanawapa taarifa ambazo zilikuwa hazieleweki hivi. Lakini pia taarifa hizo zilitolewa huku mashabiki wa Yanga wakiwa na kumbukumbu ya winga wao kipenzi Bernard Morrison kuondoka ndani ya klabu hiyo na kujiunga kwa sehemu ya pili. Lakini hivi sasa mambo ni safi, mchezaji ameanza kuwasha moto ndani ya mazoezi ya klabu ya Yanga. Wachezaji waliokuwa na majukumu ya kimataifa Saido Ntibazonkiza na Haruna Niyonzima wamesharejea na wameanza mazoezi. Lakini pia wakati Mukoko Tonombe yeye kwa upande wake alirejea mapema zaidi tangu mwezi Januari 2021 baada ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Yanga iliandamwa na majeruhi kwa wachezaji wake muhimu Yacouba Songne, Michael Sarpong, Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Job ambaye bado hajacheza hata mechi moja tangu aliposajiliwa dirisha dogo. Job sasa amepona tayari kuwapa changamoto kina Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wamekuwa chaguo la kwanza kwenye safu ya ulinzi. Lakini pia kurejea kwa Ntibazonkiza ni faida kubwa kwa Mwambusi. Kama atamtumia vizuri nyota huyo kutoka Burundi, ataongeza makari katika safu ya ushambuliaji. Haruna Niyonzima alikuwa na wakati mzuri sana wakati akitumikia timu ya taifa ya Rwanda. Alionyesha kiwango kizuri sana katika michezo dhidi ya Msumbiji pamoja na Cameroon. Naye anaweza kuwa na mchango mkubwa kuelekea mechi za kukamilisha msimu. Mwambusi ataongoza mchezo wake wa kwanza akiwa kaimu kocha mkuu dhidi ya KMC Jumamosi ijayo pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia kubwa ni kiwango bora ambacho Saido Ntibazonkiza ameonyesha akiwa mazoezini siku ya leo. Ameonyesha kiwango bora kwani ameweza kupachika magoli mawili tu mwanzoni, ya maana kwamba mambo yanaonyesha kabisa kwamba Saido Ntibazonkiza amekuja ndani ya Yanga kukamilisha kile ambacho mashabiki wanakihitaji, ya maana kwamba kwenye eneo la safu ya ushambuliaji wa klabu ya Yanga itakuwa ni safi, ile combination ambayo walitengeneza vizuri. Sasa Yacouba Songne, Saidi Ntibazonkiza, lakini pia Fiston Abdul Razak kwa mara ya kwanza atakutana na Mburundi wake wakiwa uwanjani, hivyo inaweza ikamtengenezea kuweza kufunga magoli zaidi. Hivyo ni wakati wa furaha kwa upande wa klabu ya Yanga baada ya ujio wa Saidi Ntibazonkiza, lakini pia Haruna Niyonzima ameshatua, hivyo mazoezi yanaendelea vizuri, lakini Saido anaonekana hana hamu ya kufanya kitu kikubwa kwa upande wake. Tayari mazoezini ameonyesha kwamba yupo kwenye kiwango chake, hakuna kilichopungua. Hivyo kwa upande wako una maoni gani? Saidi Ntibazonkiza anaweza akaisaidia vilivyo Yanga kama anawesaidia timu ya taifa ya Burundi au mambo yako yale yale? Lakini tayari mazoezini ameanza kuonyesha kwamba kuna vitu, kwani amepachika mabao mawili na bado anaendelea kuonyesha kwamba yuko kwenye uimara wa hali ya juu. Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media, nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.